Kama mkiwa vitani, wale ambao wamewahi kwenda vitani, mkisema mnapiga kwenda kulia, mpige kwenda kulia. Usipokuwa makini mkapiga tofauti tofauti, kuna hatari kwamba yule ambaye uliamini mnasafiri naye kumbe yeye anakupiga wewe. Kwa hiyo inakuwa sio vita ya kumpiga adui, ni vita ya kupigana nyie kwa nyie. Hii ni kitu hatari sana. Yako mambo kadhaa ambayo tumeyazungumza, mimi nimeyazungumza toka tulipokuja. Hoja ya kwanza ambayo nilizungumza mwaka 2016 nairudia tena, ni uboreshaji wa elimu. Katika ODC zetu huko tuliko, tukiulizana maswali, uandikishaji wa wanafunzi wa darasa la kwanza ukoje? Wale waliotakiwa kuingia form 1 kwenye shule zetu huko wamekuja hawajaja? Utoro ukoje? Haya ni mambo ambayo lazima tushughulike nayo. Unapokwenda kwenye ODC yako wanakupa taarifa gani juu ya haya mambo? Kwa sababu kama hatutaboresha elimu yetu, hatuwezi kutoka mahali tulipo kwenda hatua nyingine. Kwa hiyo ni vizuri sana kila mmoja anapotoka hapa ajue ili swala la elimu kwenye ODC yake likoje. Tulikuwa na shida Makame, nafikiri kuna diwani wa Makame hapa, kwamba uandikishaji ulikuwa chini sana. Zimefanyika jitihada kuhakikisha kwamba wale watu wanaweza kufanya kazi ya uandikishaji ionekane kama ina nafuu kidogo, lakini na maeneo mengine bado kuna shida kidogo. Ziko taarifa, mara nyingi tuna taarifa tunazozileta zinaonekana ni nzuri, lakini tunapokwenda kwenye uhalisia tunagundua hili sivyo lilivyo. Mimi kama mkuu wa wilaya nimekuwa na ziara za kushtukiza kwenye mashule yetu kuona ni kitu gani kinatokea, lakini nimeshagundua kuna taarifa tusipofuatilia kama viongozi, kama wakuu wa idara, huenda taarifa tulizo nazo kwenye makaratasi zikawa zinakwenda kinyume na kile na uhalisia ulioko kule chini. Ni vizuri sana, wanasema serikali ya awamu ya tano inafanya hands on, eyes on and hands on. Sasa tusifanye hands on alafu tukifanya eyes on lakini hands off, tunapata hatari. Kwa kila mmoja kwenye idara yake, kila mmoja kwenye nafasi yake achungulie hili uandikishaji wetu wa elimu ukoje. Wako watu wanatoa sababu za mvua. Sasa mbaraka wa mvua usiwe sababu ya matatizo. Mvua itaendelea kuwepo, lakini kuandikisha lazima wanafunzi wafanye nini? Waandikishwe.